ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akili. Akili hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakukupa bure bure, ni neema amekupa. Lengo ni nini? Akili yako uweze kubainisha hii ni njia ya kheri na hii ni njia ya shari, hili ni zuri, hili ni baya. Ndiyo maana Allah akakupa akili, lakini vile vile akakupa neema ya macho ili uweze kuangalilia macho yale kile kinachokuwa kizuri kinachomridhisha Allah jalla fi ula, na uepukane na kile ambacho kinachomkasirisha Allah jalla fi ula. Lakini pia amekupa neema ambayo ni ya masikio, uyasikilize yale ambayo Allah anaridhika nayo na uepukane na yale Allah ambayo hayapendi. Zote hizi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, lakini kakupa miguu, kakupa mikono. Ebu angalia ni wangapi Allah amewanyima neema ya akili, ni wangapi Allah amewanyima neema ya macho, ni wangapi Allah amewanyima neema ya masikio, ni wangapi tunawaona leo wanasota kwa makalio yao, Allah amewanyima neema ya miguu. Ni wangapi leo wanateseka kupitia mikono yao, Allah amewanyima neema ya mikono. Ushawahi kujiuliza hata siku moja, kwa nini Allah kampokonya yule neema ile akaja kunipa ile neema ambayo kampokonya yule? Ushawahi kujiuliza hata siku moja? Kama haujawahi kujiuliza, siku ya Kiyama Allah ashasema, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema ambazo Allah ametupa. Kama wewe huwezi kujiuliza hilo swali, tambua Allah atakwenda kukuuliza, kisha alafu uwe na jawabu la kwenda kumjibu Allah jalla fi'ula. Leo wallahi unaweza kutembea barabarani ukamuona kilema kiwete anasota kwa makalio yake, mikononi amevaa slippers hizi kanda mbili ili asiungue mikono yake, lakini anaburuzika, wallah, anakimbilia sala ya jamaa. Allah wewe amekupa miguu miwili, umekalia nayo nyumbani, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wallahi neema ya miguu naiacha, siku ya Kiyama iende ikaulizwe na imjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya ikhwata al-iman. Wa min kulli ni'matin a'ta, na kutokamana na kila neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa kiumbe chake. Fatarku salah, kuacha ibada ya sala, la yasduru dhalika, halitokei jambo hilo illa min qalbin ashasha fihi shaitan, isipokuwa kutokana na moyo ambao kwamba umeghilibiwa na kushindwa na shaitani. Shaitani kaamua kuijenga nyumba yake kwenye moyo huo, na ameamua kutaga mayai yake ndani ya moyo huo. Moyo wa mtu wa aina hii, basi ibada ya sala kwake itakuwa ni ndoto. Fahala bainahu wa baina dhikri llahi wa shukrihi, sheitani baada ya kumghilibu na kumshinda sheitani, imekuwa ndiyo sababu na chanzo cha kuweza kumtenganisha yeye mwanadamu na baina ya utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake ambacho ni Qur'an, istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah, kwamba shaitani ameamua kwenda kuwaghilibu hawa wanadamu na kuwazunguka na kuwazingira wanadamu hawa, faansahum dhikra Allah, ikawapelekea kuwasahaulisha na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia leo katika mbinu za shaitan almusika, unaweza kumkuta mtu Yuko tayari asikilize mziki masaa 3, masaa 4, lakini hayuko tayari kuyasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mziki ni wa nani? Mziki ni wa sheitani. Na ukitaka kuyajua haya, laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari nzuri kama kushuhudia. Zunguka kwenye majumba ya Waislamu, utakuta mziki umechukua nambari kubwa zaidi kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo masala ambayo kwamba yaliyoenea leo, na kisha tukenda kubadilishiwa kwa njia ya pili, tukatengenezewa miziki ambayo ndani yake wanadai wanamtaja Allah jalla fi'ula. Ukamkuta mtu baada ya kutoka kwenye bongo flavor anaingia katika upande wa kaswida, ndani yake kuna blues, ndani yake kuna mipigo ya Kihindi. Wallahi, mtu anakaa bardan wa salaman, anaona raha zaidi kuliko kuyasikiliza maneno ya Allah jalla fi'ula. Huyu ni sheitani, ameamua kutuendea mbio na kutushinda na kutuweka katika wafuasi wake ambao watakwenda kuingia katika shimo la moto wa Jahannam. Allah tuepushe na matatizo haya. Hiyo ni Suratul Mujadala aya nambari 19.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.